Mtazamaji wa Ayoma Media, tumefika hapa Cairo Misri, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa Cairo International. Hapa ni Terminal 3, tayari tuko hapa, lakini kubwa zaidi safari yetu ilianzia Dar es Salaam mpaka hapa kwa ajili ya kuja kuletea taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo wa marejeano Simba Sports dhidi ya Al Ahly ya hapa nchini Misri, mchezo wa raundi ya pili kwenye michuano ya African Football League. Mchezo wa kwanza ulimalizika kwa suluhu pale Dar es Salaam tarehe 20 siku ya Ijumaa, suluhu ya 2-2, lakini mnyama Simba anaamini kwamba ana kitu cha kufanya hapa Misri mbele ya Al Ahly, majiant hawa Afrika. Tupo hapa kwa ajili ya kuleta taarifa, habari na matukio kuhusiana na mchezo huo. Mimi nipo sambamba na Jackie Kivoice, naitwa Zainab.
Mtazamaji wa Ayoma Media, ni asubuhi mapema tukiwa hapa Cairo, Misri, na asubuhi hii ya sasa hivi niko hapa kwa ajili ya kuonyesha tu mandhari ya baadhi ya maeneo na mitaa mbalimbali hapa Cairo, Misri. Tuko hapa mimi sambamba na Jackie Kivoice kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea mchezo wa AFL hapa raundi ya pili ambapo mnyama Simba anakaribishwa na Al Ahly ya hapa nchini Misri. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea habari zote hizo na matukio, lakini kumbuka kwamba Al Ahly wao ni majiant wa soka la Afrika, na kama majiant hapa Misri ndiko ambapo wanapatikana. Hivyo basi ni vizuri nikikuelezea kidogo kuhusiana na wao Al Ahly na nchi yao ya Misri na namna ambavyo mambo yanaenda katika eneo hili la Misri. Wao tamaduni zao kidogo ni watu wa swala swala. Ambavyo tunafahamu mji huu ni mji wa mafarao wa Kiarabu, lakini ni swala wapo, lakini Waislamu tu pia wapo, lakini hapa Misri kuna moja ya misikiti mikubwa maarufu duniani inayopatikana hapa. Lakini pia watu hawa wapo baadhi waungwana, japo binadamu wanatofautiana tofautiana kwa tabia. Lakini kubwa zaidi timu ya mpira wa miguu ya Al Ahly. Tamu hilo kesho. Hivi ndivyo ambavyo Misri inaonekana hasa hapa katika mji wa Cairo, na kama ambavyo natazama pirika pirika, shamra shamra, heka heka, hivi ndivyo ambavyo jiji hili linaonekana kwa asubuhi hii ya leo. Kila kitu kinaonekana kuwa bize sana, lakini kumbuka kilichotuleta sisi hapa ni kuletea habari kuhusiana na mchezo wa AFL ambapo mnyama Simba yuko hapa Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo huo akienda kupapatuana na Al Ahly. Timu ya mpira bana ya Al Ahly ni timu ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 1911, lakini timu hii ni giant wa Afrika kama ambavyo tunawajua kwa taswira tofauti tofauti ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao ni wakongwe sana huko, na msimu ulioisha wa ligi ya mabingwa barani Afrika wametoka kuchukua kombe hilo mbele ya Wydad Casablanca. Timu hii ambayo imeanzishwa mwaka 1911 ina jumla ya makombe 148 kabatini mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Lakini makombe hayo yapo ya ligi kuu ya hapa kwao, yapo ya ligi ya mabingwa, shirikisho na michuano yote ambayo walishiriki. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa hizo mbali mbali. Lakini kumbuka kwamba timu hii kombe lake la kwanza tangu kuanzisha kwake alichukua mwaka 1923 la Cairo League, lakini kimataifa walianza kushiriki rasmi mwaka 1976 na hivi sasa tunavyozungumza wao ni bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika na wakiwa wamechukua kombe hili msimu ulioisha, lakini na hivi sasa wako kwenye hatua ya makundi ya michuano hiyo na pia wanashiriki AFL na wanakwenda kucheza mchezo marudiano dhidi ya Simba. Sawa, lakini ilipofika mnamo mwaka 1982 Al Ahly walifanikiwa kutoa kombe lao la kwanza la CAF Champions League. Hiyo ni rekodi ambayo wanayo majiant hawa wa Afrika. Kwenye uwekezaji ni moja ya timu zina uwekezaji mkubwa sana kwenye soka la Afrika na ni timu hatari zaidi barani Afrika. Ni mabilioni ya pesa ambayo yamewekezwa katika timu hii ya Al Ahly, na wana baadhi ya nyota wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye timu zao, lakini wengine hawatokei hapa.
Hapa Misri ni nyota kutoka nje ya Misri, lakini nyota hao ni nyota ambao wana majina, lakini pia ni nyota hatari kama ambavyo kwenye ligi yetu tuna wachezaji nyota hatari. Yupo Leda Slim wa Morocco, Al Molin wa Tunisia, Aliou Dieng wa Mali, lakini Antoine Modeste wa Ufaransa, lakini pia wanaye Percy Tau kutoka Afrika ya Kusini, moja ya nyota ambao wanaimbwa sana sana sana. Lakini timu yao ya taifa hapa Misri ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri, lakini nikukumbushe pia yuko hapa mchezaji ambaye alishawahi kucheza kwenye ligi kuu ya NBC, Fiston Mayele, ambaye anaichezea Pyramid ya hapa Cairo, Misri. Na kwa hivyo kuna baadhi ya nyota pia maarufu maarufu nitakutajia kama Mohamed Salah ambaye anatokea katika taifa hili la Misri, lakini wao wenyewe timu yao ya taifa inaitwa Pharaohs na ndio mabingwa wa kihistoria wa michuano ya AFCON wakiwa na rekodi ya kutoa mara tatu mfululizo, yaani 2006, 2008 na 2010. Wachezaji wao bora wa muda wote ni Mohamed Aboutrika, Mohamed Salah na Essam El Hadary na wengineo wengi. Mtazamaji wa Ayoma Media, utaona namna ambavyo mazingira na mandhari yanaonekana asubuhi hii. Ukitazama kule utaona namna ambavyo Misri na Cairo ni mji wa aina gani kwa asubuhi, mazingira na mandhari. Sasa hivi hauoni watu wengi sana, inaonekana kama ni watu ambao wako busy muda wote, pirika pirika na kazi zinaendelea. Lakini kukumbushe tuko hapa kwa ajili ya mchezo wa Simba Sports, Simba dhidi ya Al Ahly. Lakini nilikuwa nikuelezea tu kwa ufupi kuhusiana na Cairo Misri, namna ambavyo wananyota hatari, lakini pia na vitu vingine vingi vizuri. Tunakwenda kuutazamia mchezo wa Simba dhidi ya Ahly, na mchezo huo utakuwa ni mchezo wa marejeano ambao utapigwa pale Cairo International Stadium, uwanja wa kimataifa au uwanja wa taifa wa hapa Cairo. Ni uwanja ambao unabeba takriban mashabiki 70,000. Ni uwanja mkubwa pia kwa upande wa viwanja vya Afrika. Mimi niko hapa pamoja na Jackie Kivoice kuletea taarifa, habari na matukio kuelekea katika mchezo huo. Kwa sasa endelea kutazama namna ambavyo jiji lipo na linapendeza la hapa Cairo, Misri.